Aliposema watu wakazaane, alijua kabisa mwanaume atavua nguo, mwanamke atavua hapo, wanaangaliana, wanakutana. Ndio vitu vinaeleweka, vinatokea. Mkazaane, hivyo ukisema mkazaane, wanazaanaga wamevaa. Sasa ndio maana tumetoa watoto. Ndio maana haya mambo hatuwezi kufundisha Jumapili. Hatuwezi kufundisha katikati ya ibada na watu wengine wapo, watoto wamo humu. Ndio maana tumetoa na maiki tumeweka nini pembeni. Unaelewa vizuri? Hizi ni za ndani kwa ndani. Tunaanza kupeana. Bwana pesa sana. Kwa hiyo usinione wa ajabu kwamba mchungaji anafundisha vitu gani vimeandikwa humu mama. Na kila kilichoandikwa humu tunatakiwa tufanyaje? Tukijue. Sasa kuna ufundi unaokosekana. Na huu ufundi unapokosekana ndio yule ambaye sasa ana ufundi anakubebea mme, anaiharibu ndoa. Lakini Mungu anataka atupe hekima ya kutengeneza ufundi ambao utatupa kicheko kwenye maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Ukikosekana ufundi yanatokea malawama, manunguniko, kutokufurahia. Kwa nini? Hakuna ufundi. Kumbuka ufundi nimesema ni ujuzi, ni utaalamu alionao mtu, ndani yake una ufanisi, kwa sababu unaweza ukawa na ujuzi alafu ukawa hauna ufanisi. Umeelewa vizuri? Haleluya. Kwa maana nyingine, kwa lugha nyingine, kumbe sasa kwa maana hii, unajua tukizungumzia ndoa kwa wanandoa, wanasema hivi, hakuna ndoa kama hakuna tendo la ndoa. Kwa hiyo tunapozungumzia ufanisi, tunazungumzia ufanisi kwenye hiyo taasisi. Umeelewa vizuri? Sasa kama kuna ufanisi, kumbe inawezekana watu tuko kwenye ndoa lakini hatuna ufanisi. Unashtukaje kama hauna ufanisi? Haleluya. Sasa mafundisho yanakuja kukupa maarifa ya kukufanya uwe mfanisi. Usinione aibu. Hata mimi wakati Mungu ananiambia utaanza kufundisha hivi vitu, wale watu nikana hivi naanza kusimamaje, naanza kuanza. Waambie utaenda tu, utawaambia. Ndio maana hapa navyoongea na ujasiri na kukodolea na macho hivi. Ndo mchungaji wetu, ndo mimi.